Bonaila. Bonaila. Mjomba. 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 Mjomba.
Eh.
Shida nini?
Ah! Mjomba. Yuko wapi huyo?
Nani? Nani? Nani?
Mjomba Bonaila ni wakunitishia mimi? Yaani ananiambia nitakulenga bunduki, nikalala zangu chini hapa, akatoka na mabegi yake pukuru pukuru pukuru, akaondoka. Nimeumizwa sana. Iko kitendo sijapenda. Sijui shida nini huko, katoka huko na miasira yake, anakuja from nowhere, ananitishia tishia mjomba. Sio nimelala hapa, amenitishia bunduki.
Kuanzia leo hii sitaki kukusikia. Usinijue, nisikujue. Na naondoka. Sitaki kuja kutafuta kwenye maisha yako yote. Sitaki.
Hiyo Bonaila ameondoka. Basi sawa mjomba. Wewe usiwe na wasiwasi wala na nini. Kwa sababu kama mtu ameamua kuondoka, mwache aondoke, wala sikuumize kichwa. Tupo pamoja mjomba.
Ndio mjomba.
Uendelee na shughuli zako zingine, achana naye.
Sawa.
Mume wangu.
Wewe! Haina sababu ya kujitetea. Sitaki kusikiliza upumbavu. Upuzi peleka nje. Chukua kila kilicho chako. Sitaki kukuona kwenye nyumba yangu. Samahani. Haiwezekani vitu unaonifanyia kabisa humu ndani. Kwa sababu naona unanipanda kichwani sasa. Tutafika mbali.
Angalia pale juu, chukua mabegi yako yote, sitaki kukuona.
Mume wangu, naomba unisamehe.
Hapana, hapana, sitaki kusikiliza.
Naomba unisamehe jamani, mume wangu.
Viki
Nisamehe.
siwezi kusikiliza.
Naomba unisamehe.
Sijui unanielewa? Sijui unanielewa?
Nisamehe.
Hebu inuka. Inuka.
Nisamehe, sirudii tena.
Umeona lile begi pale? Chukua begi na uondoke.
Naomba unisamehe mume wangu.
Chukua begi na uondoke. Toka!
Samahani dada yangu, mbona uko maeneo hatari namna hii, alafu uko peke yako, alafu uko na begi? Kwani kuna tatizo gani? Mbona kama unaonekana kama mtu mwenye safari? Kuna tatizo?
Mimi niko sawa.
Uko sawa? Hali ya kuwa mi naona kabisa hauko sawa. Kama una tatizo niambie dada yangu, mi nipo tayari nikusaidie, lakini ukiendelea kunificha ficha hivi utakuwa unajiingiza kwenye matatizo zaidi. Sijui unanielewa.
Mimi nimefukuzwa na mume wangu na hapa nilipo sina hata kwa kwenda. Kaka yangu, naomba unisaidie, yaani hapa nilipo sina hata kwa kwenda, naomba ukanihifadhi hata angalau siku moja. Naomba unisaidie kaka yangu.
Huyu dada anaonekana ni mpole, alafu anaonekana ni bikra eh? Ah, kule ukisikia kuokota embe chini ya mnazi ndio hii hapa. Kwa hilo haina shida. Kwa hiyo hata tusiwe tunaongea maneno mengi, mimi nipo tayari kukusaidia. Tunaweza tukaondoka. Mi naishi peke yangu, japokuwa kuna mjomba wangu amekuja kunisalimia. Mimi nina nyumba nzuri, nina gari kali, sema nimeliacha liko nyumbani kwa sababu nilikuwa na tatizo kidogo. Kwa hiyo usijali, sisi tutaenda mpaka nyumbani na nyumba nzuri, utaenjoy. Kwa hiyo usipate shida kabisa. Kama ni msaada nitakusaidia, na nikizingatia wewe ni mwanamke mzuri sana. Kama hautojali basi naomba tuwe basi wapenzi ikiwezekana, kwa sababu nilipokuona nilipokuwa kule nimetokea sana kuvutiwa na wewe. Kwa hiyo tukiwa wapenzi Itakuwa ni jambo jema zaidi. Sinajua tena haya maisha huwezi ukaishi mwenyewe, utakuwa mwe wawili wawili.
Ni sawa, ila naomba unisaidie kwanza, hayo mambo mengine yatazungumzika.
Kama unavyoona mjengo huu ndio mjengo wangu. Nilikuambia utaenjoy maisha, eh? Unaona kitu yaani mpaka kule mwisho kule kule kule. Na hili hapa ni gari langu hili. Hili gari langu na hii nyumba. Njoo, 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 usiogope. Hapa ni kwako sasa hivi. Haina sababu ya kuogopa ogopa. Njoo, njoo. Karibu, karibu ndani. Karibu, mbona unakuwa na wasiwasi? Karibu, karibu kae, karibu kae. Yule pale ni mjomba wangu yule. Anaitwa Fide. Sema Fide. Sema Fide.